الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ayuha almu'minun, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa za takwa kwa kufuata maamrisho ya Allah na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake. Atakayekuwa na takwa ameahidiwa maisha mazuri hapa duniani na kufaulu kesho akhira. Ayuha almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala ametushukishia sisi kitabu chake tukufu kama mwongozo. Pindi tunapoisoma tutakuwa ni wenye kuongoka. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Isra, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, kwa hakika Qur'ani hii inawaongoza katika njia iliyonyoka. Na pindi unapoisoma Qur'ani hii isome kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atueleza katika suratu Sad, pindi tunapoisoma Qur'ani tuwe ni wenye kuizingatia. Allah asema, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, kitabu ambaye imeshukishiwa kwenu nyinyi, munapoisoma lazima muwe ni wenye kuizingatia mafundisho na yale ambayo Mwenyezi Mungu anawaambia mujaribu kuyafahamu kisha muyatekeleze. Ayuha almu'minun, miongoni mwa sura ambazo Mwenyezi Mungu ametushukishia twatakana tuisome kwa umakinifu na tuwe ni wenye kuzingatia mafundisho yake ni sura katika suwaru mufassal iliyoko katika juzu amma. Watoto wadogo wamehifadhi kabla watu wazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza katika sura hii asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-Qari'ah mal-Qari'ah wama adraka mal-Qari'ah yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wama adraka ma hiya narun hamiyah. Mwenyezi Mungu atupatia mwongozo. Na pili, utakapoisoma sura hii kwa kuzingatia maana yake na kujaribu kufahamu yale ambayo anayokuambia Mwenyezi Mungu, wallahi roho yako italainika. Asema Mwenyezi Mungu kusifu siku ya Qur'an, Al-Qari'ah mal-Qari'ah wama adraka mal-Qari'ah. Mwenyezi Mungu ameita siku ya Kiyama kwamba ni Al-Qari'ah, yenye kuwa na sauti ya juu. Mal-Qari'ah ni nini hii Al-Qari'ah? Allah asema yauma yakunu nnas, ni siku ambayo watu watakuwa kalfarashi almabthuth, kama wadudu wenye kutembea upande wa kulia na kushoto wenye kusambaratika. Taswira ndogo nitakayowapatia akramakumullah, leo utakapoenda nyumbani, hebu jaribu kufungua ile chuma iliyowekwa katika mtaro, utakapoibeba utaona kombo mwiko anapopigwa na jua hukimbia. Mwenyezi Mungu atupatie taswira siku ya Kiyama kwamba tutakuwa hivyo, kalfarashi almabthuth.
Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na siku hiyo jabali ambazo zimekita kwenye ardhi, jabali ambazo leo ukitapanda ndege kutoka Mombasa mpaka Nairobi, ikiwa ni wakati wa mchana, yule ambaye mwenye kuendesha ndege rubani hukuambia angalia, utaona Mount Kilimanjaro. Hiyo jabali ambayo iliyoko juu ya mawingu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu aisifu kwamba itakuwa kalfarashi almabthuth, itakuwa ni kama pamba iliyorushwa kwa anga ikibebwa na upepo upande wa kulia na kushoto. Dhalika yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush. Nani mwenye kufaulu siku hiyo? Nani atakayekuwa amefeli siku hiyo? Yule atakayefaulu, Mwenyezi Mungu asema fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radiyah, yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa ni nzito kwa mema alizozitenda, fahuwa fi 'ishatin radiyah, atakuwa ameishi maisha ya kuridhia, bimaana yuko katika watu wa peponi. Wa amma man khaffat mawazinu, yule ambaye mizani yake ya mema aliyotenda ikawa ni hafifu na maovu aliyotenda ikawa ni nzito, basi huyo ashahukumiwa. Fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Ayuha almu'min, aya chache katika Suratul Qari'a unapoizingatia utajua ni wenye kufaulu siku ya Kiyama katika daraja ya mwisho ni baad, ni katika mizani. Ayuha almu'min, Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah asema fa idha inqadha al-hisab kana ba'dahu waznu al-a'mal. Je, wajua ya kwamba katika yale atakayojiri siku ya Kiyama utakuwa ni mwenye kufufuliwa, utakuwa ni mwenye kufanywa hisabu, utakuwa ni mwenye kupewa kitabu chako, lakini level ya mwisho, sehemu ya mwisho yenye kuamua kama we ni mtu wa peponi ama we ni mtu wa motoni, siku ya Kiyama hukumu ya mwisho iko katika mizani. Baada ya Mwenyezi Mungu kukufanyia hisabu na kukuuliza maswali, nilikuamrisha ufanye hivi hukufanya, kwa nini? Nilikukataza usifanye hili ukalifanya, kwa nini? Baada ya kujibu maswali hayo ukapewa kitabu chako, basi mwisho inaletwa mizani na kisha unakuwa ni mwenye kupimwa, amali zako zinapimwa. Ayuha almu'min, khutba yetu ya leo tutaangazia mizani itakuwa vipi siku ya Kiyama. Mizani itakapoletwa siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametusifia akatuambia, laha kifatani, iko na upande mbili. Kama vile unapoenda kununua dukani sukari, kuna wataka kununua sukari ya kilo moja, kuna sehemu ya kuweka lile donge la kilo moja na kuna sehemu ya kumwaga ile sukari ili kupima. Hii huitwa kifa na hii huitwa kifa. Siku ya Kiyama italetwa kifa hii, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia laha kifatani, na katika hadithi nyingine ametueleza ukubwa wake. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, yudha'u almizana yawm alqiyama, italetwa mizani siku ya Kiyama, na akatusifia namna ilivyokuwa upana na ukubwa. Falau wuzina fihi samawati wal ard lawasi'at, na leo itawekwa mbingu saba pamoja na ardhi katika sehemu moja, itatosha namna ilivyokuwa pana, ilivyokuwa kubwa. Dunia hii yote unaiona pamoja na mbingu ya kwanza na ya pili mpaka ya saba, leo itawekwa katika mizani siku ya Kiyama, nafasi hiyo itatosha. Ayuha almu'minun, maashara almuslimin, namna ilivyokuwa kubwa mizani hii, malaika watakuwa ni wenye kuuliza, wakimuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, taqulu almalaika liman yazinu hadha ya Rab, hii mizani atapimiwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala asema liman shi'ta min khalqi, katika wale ambao nimewahukumia waja wangu wenye kupimwa katika mizani hii, viumbe vangu watakuwa ni wenye kupimwa, nao si wengine ni wanadamu na majini. Ayuha almu'minun, mizani namna ilivyokuwa kubwa siku ya Kiyama, hapo ndo amali za mwanadamu zitakuwa ni wenye kuwekwa, na Mwenyezi Mungu atakapoamua mizani itakapowekwa siku ya Kiyama, hakuna kitu itaachwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Mwenyezi Mungu asema wanadha'u almawazina alqista liyawm alqiyama, na siku hiyo tutaleta mizani siku ya Kiyama, na mizani itakapoletwa kila kitu itakuwa ni yenye kuwekwa katika mizani. Allah asema wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Na hata iwe ni ndogo namna gani, Mwenyezi Mungu atasema tutaileta na tuweke katika mizani. Ikiwa ni khairi utaiona katika mizani, ikiwa ni shari utaiona katika mizani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, utaiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, utaiona siku ya Kiyama. Kosa ulilolifanya ni ndogo litawekwa, na kosa ikiwa na khairi uliofanya hata kama ni ndogo itawekwa. Mwenyezi Mungu asema hakuna mtu atadhulumiwa hata kitu kimoja. Ayuha almu'min, ni vizuri tujue mambo yatapimwa vipi siku ya Kiyama. Je, mwajua ya kwamba mwanadamu maneno yake, matamshi yake yatawekwa kwa mizani? Je, wajua ya kwamba mwanadamu vitendo vyake vitawekwa katika mizani? Je, wajua ya kwamba mwanadamu mwenyewe atawekwa juu ya mizani? Je, wajua ya kwamba rekodi malaika wanaandika, sahaif malaika wanazoziandika itawekwa juu ya mizani? Mizani itakapokuwa ni yenye kuwekwa, haya mambo manne ndio yatapimwa: matamshi yako, vitendo vyako, rekodi yako, na wewe mwenyewe utawekwa juu ya mizani. Ama tuanze na matamshi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atupatia mwelekeo kutueleza ya kwamba kuna matamshi yatawafaa itakapowekwa juu ya mizani siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kalimatani khafifatani ala al-lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila ar-rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Matamshi mawili unayoyasema, kalimatani khafifatani ala lisani, ni wepesi mno uyatamke katika ulimi wako. Thaqilatani fil mizani, na siku ya Kiyama haya matamshi yatakuwa ni mazito katika mema utakayoyatenda, itafanya mizani yako kuwa nzito ya mazuri uliyoyafanya. Habibatani ila rahmani, na matamshi haya mawili Allah yuwapenda. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ayuha almu'min, ulama wakasema hadithi hii ni dalili ya kwamba maneno unayoyazungumza yawe mazuri yawe mabaya yatawekwa katika mizani. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuweka, anakuwa ni mwenye kufanya uadilifu. Ikiwa yote uliyotamka mwanzo imeandikwa, Allah subhanahu wa ta'ala amewakilisha malaika wawe ni wenye kuandika yale ambayo utakayozungumza peke yake. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hautamki neno ila kuna wenye kuandika. Wa ikiwa ni mazuri yataandikwa, ikiwa ni mabaya yataandikwa. Wewe jiulize, je, uko katika wale ambao wenye kurusha maneno ovyo ovyo? Je, uko katika wale ambao wenye kutukanana na kutukana imekuwa ni kama salamu? Ujue ya kwamba itawekwa kwa mizani, na mja kabla hajazungumza afikirie yale anayoyasema. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ikiwa muamini Mwenyezi Mungu na waamini kwamba kuna siku utasimama mbele yake siku ya mwisho, sema maneno mazuri, tamka maneno mazuri. Hauna mazuri ya kusema, falyaqul khairan au liyasmut, nyamaza. Kwa nini? Kwa sababu kiatamka yatawekwa kwa mizani. Ayuha almu'min, katika mambo ambayo yatakayowekwa juu ya mizani ni al-a'mal, vitendo ambavyo tunavyoyafanya na husnul khuluq. Ayuha almu'min, imepokea katika Jami'i Tirmidhi hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu asema, ma min shay'in yudha'u fil mizani athqalu min husnil khuluq, hakuna kitu ambayo itakuwa ni yenye kufanya mizani ya mtu kuwa nzito mema aliyoyatenda kama husnul khuluq. Jiulize, Ma hiya alhusnul khuluq au ma huwa alhusnul khuluq? Ulama wanaposema husnul khuluq, tabia njema, wanakusudia nini? Huwezi kuwa na husnul khuluq ila uwe na mambo mawili kwa pamoja. Jambo la kwanza, ulama wanasema kaful adha, usiudhi mtu. Usiudhi mtu kwa ulimi wako, usiudhi mtu kwa mkono wako, bali saa zingine usiudhi mtu kwa moyo wako. Huenda humudhi mtu kwa ulimi wako, lakini waweza kuwa umudhi mtu kwa moyo wako, na yule mtu hajui, lakini saa zingine vitendo vyako vinaashiria yaliyomo ndani ya moyo wako. Ayuha almu'min, tukiangalia mtu anamudhi vipi ndugu yake kupitia moyo wake, asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, bihasbi mri'in min ash-shar an yahqira akhah, yatosheleza ni shari tosha mtu awe ni mwenye kumdharau mwenzake. Wamdharau, na hadha amalu alqalbi, bihasbi mri'in min ash-shar an yahqira akhah, yatosheleza ni shari tosha, yatosheleza ni dhambi tosha. Hauhitaji dhambi nyingine kuingia motoni, hiyo peke yake yatosha kukuangamiza, umdharau mwenzako. Kwa nini wamdharau? Ulama wametaja sababu za watu ambazo hudharau watu. Sababu ya kwanza wametaja ni ilmu, kwa sababu Allah amekupatia ilmu, wamdharau mwenzako. Wengine wakasema ulama ni kwa sababu ya al-amal, Mwenyezi Mungu amekuwafikia una amali nzuri. Ukimwona mwenzako akiwa hayuko katika njia uliokuwa ndani ya hiyo njia, ukimwona kwamba wewe waswali safu ya kwanza na yeye hata haji msikitini, wasema yule haswali, lakini wewe wasahau ya kwamba aliyekuwezesha akakutilia taufiki ukaweza kuja msikitini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'min, wamdharau mtu kwa sababu ya mali, wamdharau mtu kwa sababu ya cheo, wamdharau mtu kwa sababu ya rangi na uzuri, wamdharau mtu kwa sababu ya kabila na familia aliyotoka. Ayuha almu'min, bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhah, yatosheleza ni shari tosha kwamba umemdharau mwenzako. Kaful adha, usimudhi mtu kwa ulimi wako, usiudhi mtu kwa mikono yako. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Mslamu wa kisawasawa ni yule ambaye watu wamesalimika kutokana na maafa ya ulimi wake na mikono yake. Sasa wewe jiulize, waudhi watu kwa ulimi wako? Jiulize, waudhi watu kwa mikono yako? Jiulize, waudhi mtu kwa sababu ya moyo wako? Ikiwa una hayo, basi ujue kwamba hauna husnul khuluq. Na hii ni sehemu moja ya husnul khuluq, kaful adha, usiudhi mtu. Jambo lingine katika husnul khuluq ambaye inaenda pamoja, badhlul ihsan, kufanya mema na kutendea watu wema. Kuna watu hufanyia watu mazuri, huwasaidia, huwahurumia, lakini baada ya hapo atakutapisha kwa maneno anayokuzungumzisha. Haiendi ukawa ni mwenye kufaa watu na pia juu yake wadhuru watu. Husnul khuluq hupatikana mambo haya mawili inapokuwa pamoja, kaful adha wa badhlul ihsan. Huudhi mtu na juu yake wafanyia watu wema, basi utakuwa na husnul khuluq. Amali hizi ukiyatenda itakuwa ni amali nzito zaidi siku ya Kiyama, amali yenye kufanya mizani yako kuwa mwisho, katika level ya mwisho, daraja ya mwisho ya uamuzi final, kujua kwamba we ni mtu wa peponi ama mtu wa motoni. Kila mmoja wetu ni level ya mizani baada ya kuuliza maswali. Na ikiwa duniani ulikuwa na tabia njema, basi hakuna kitu itafanya mizani yako kuwa nzito kama husnul khuluq. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, ma min shay'in yudha'u fil mizani athqalu min husnil khuluq, hakuna kitu itakapowekwa juu ya mizani siku ya Kiyama yenye kuwa nzito zaidi kuliko husnul khuluq. Rawahu Tirmidhi. Ayuha almu'min, katika mambo ambayo katika yale ambayo yatakayowekwa juu ya mizani siku ya Kiyama ni wewe mwenyewe utawekwa juu ya mizani. Wa mimma yadullu ala hadha hadithi alladhi akhrajahu Muslim fi sahihi an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Siku moja walipokuwa Madina pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walifunga safari wakaenda shamba. Walipoenda shamba, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa yeye ndo mwembamba miongoni mwa sahaba, na alikuwa ndo katika hali, ukiangalia miguu yake alikuwa miguu ni membamba, alikuwa akiweza kupanda miti ya mitende kwa haraka. Akawa ni mwenye kupanda kutaka kwenda kutunda yale tende kuja kumpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba.
Ikaja upepo, upepo ikapiga nguo yake ya chini, miguu yake yakaonekana na magoti yake. Masahaba ridwanullahi alaihim walipoona miguu yake wakaanza kucheka. Mwanadamu, ayuha almu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, mimma tadhakun, mwachekeshwa na nini? Hebu niambie, naona mwacheka kunani? Wakasema, qalu ya Rasulullah min diqqati saqaihi, twacheka kwa sababu ya miguu yake madogo vile ilivyokuwa midogo. Qalu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, la innahu athqalu fil mizani min jabali Uhud. Miguu haya mnayoyacheka ametumia Abdullah ibn Mas'ud kuja nayo msikitini. Miguu haya ambayo mnayoyacheka ametumia kufanya naye hijra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Miguu haya ambayo mnayoyacheka ametumia kwenda naye jihad fi sabilillah. Miguu haya ambayo mnayoyacheka ametembea kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah alikuwa akijulikana kama mmoja katika khadimu Rasulillah, yeye na Anas ibn Malik, kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Abdullah ibn Mas'ud, wewe ukija kwangu unaponihudumia hata usibishe hodi, wewe ingia moja kwa moja. Hadha huwa khadimu Rasulillah. Asema, atadhakuna min diqqati saqai, mwamcheka miguu yake haya membamba. Wallahi siku ya Kiyama, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake, siku ya Kiyama utaona ya kwamba miguu haya atakapowekwa Abdullah ibn Mas'ud juu ya mizani, basi utaona itakuwa ni nzito kuliko Jabal Uhud radhiyallahu anhu ardah. Ulama wakasema hadithi hii ni ishara na ni dalili ya kwamba mwanadamu yeye mwenyewe atawekwa juu ya mizani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil Mustafa. Ayuha almu'minun, kando na matamshi ya mtu aqwal kuwekwa juu ya mizani na vitendo vyake al-a'mal na kadhalika al-ashkhas, watu kuwekwa juu ya mizani, katika yale ambayo yatakayowekwa juu ya mizani ni rekodi ya mtu yale ambayo malaika walioandika. Malaika hawasahau kitu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu akasema kiraman katibin. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha hali ya watu pindi watakapopewa kitabu chao na watakapoona rekodi yao kwamba malaika hawajasahau lolote katika kuandika rekodi yake. Allah subhanahu wa ta'ala asifu, atueleza hali ya baadhi ya watu waovu, hali yao itakavyokuwa siku ya Kiyama pindi watakapopewa rekodi yao, watakuwa ni wenye kushangazwa wakisema, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu rekodi aina gani hii? Hakuna kitu imeacha, hakuna kitu imeacha, ikiwa ni ndogo ama ni kubwa, yote wameandika. Ayuha almu'min, je, wajua ya kwamba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema ya kwamba malaika watakuwa ni wenye kuandika vitendo vyako hata ukitabasamu, smiling, watakuwa ni wenye kuandika, na utaulizwa kwa nini ulismile? Je, ni kwa sababu umemwona ndugu yako, tabassum fi wajhi akhika sadaqa, ama ulismile kwa sababu uliona binti mwenye aliyepita ukataka kumfurahisha, ukataka uwe na uhusiano wa haram, ukawa ni mwenye kusmile? Asema Abdullah ibn Mas'ud, hata dhahka, mpia kucheka, malaika wataandika katika rekodi ya mtu. Ayuha almu'min, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma asema ya kwamba yu'ta rajulun min ummati yawm alqiyama, asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ataletwa mtu kutoka ummatu Muhammad siku ya Kiyama. Ummatu Muhammad ni mimi na wewe, labda ni mimi, labda ni wewe, hatujui, lakini ni mmoja katika watu wa ummatu Muhammad. Atakuwa ni mwenye kufanyiwa hisabu, ataulizwa na Mwenyezi Mungu, je, Adhalamaka almalaika, malaika wangu wamekudhulumu? Yule mja wa Mwenyezi Mungu asema, ya Rab, yote haya niliyofanya malaika hawajanidhulumu. Italetwa rekodi 99 sijilla, italetwa rekodi 99, na rekodi moja ya madhambi alizozifanya ni kuanzia pale aliposimama mpaka madda albasar, macho yake mwisho inapofikia. Si rekodi moja wala mbili wala tatu, 99. Kisha ataulizwa na Allah, malaika wangu wamekudhulumu, kuna jambo ambalo hukulitenda wamelifanya, wamekuandikia hapa. Yule mja asema, ya Rab, yote haya mimi nimeyafanya. Kisha Allah atamuuliza, alaka hasana, uko na kitu tukuwekee kwa mizani upande mwingine? Madamu madhambi tushaweka rekodi huku, je, uko na thawabu tukuwekee huku? Yule mja Mwenyezi Mungu asema, la ya Rab, asha give up, kwa sababu hiyo ndo stage ya mwisho. Baada hapo imma fil janna amma fil nar. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu kwa rahma zake atamwambia, naam laka hasana, wewe uko na thawabu. Hadha alhadithi ma'ruf bihadithi albitaqa, ni hadithi inayojulikana kama hadithi ya kadi. Yuta bibitaqa, italetwa bitaqa, kutiba fihi la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Itawekwa kwa upande wa kulia mizani mema aliyoyatenda. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatatiru sahaif, rekodi ile ya madhambi itakapowekwa ile kalima, kadi moja imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, itakapowekwa katika mema aliyotenda, madhambi yote itakuwa ni yenye namna ilivyokuwa ilikuwa na uzito. Ayuha almu'min, hadithi hii ni bishara kwangu na kwako ya kwamba amali bora waweza kwenda naye mbele ya Mwenyezi Mungu ni tauhid. Hakuna amali bora kama tauhid. Je, wewe ni muwahid? Je, wewe wamwabudu Allah peke yake, waepukana na ushirikina? Je, wewe ni katika wale ambao mambo yao yanapokuwa mabaya wanamkimbilia Mwenyezi Mungu na kuswali raka mbili? Ama ni katika wale ambao mambo yanapokuwa mazito wanaenda kupiga ramli, hasatan wanawake, na wanaenda kwa maalim fulani, aenda akawasome vibao na vikombe vya kahawa? Wewe ni muwahid? Ikiwa wewe ni muwahid, fa abshir bikulli khair. Hakuna kitu nzito siku ya Kiyama kama wewe kuwa muwahid. Wa fi nafsi alwaqt, na katika hali hii pia twaonya watu wengine wamefahamu hadithi hii kimakosa, wasema maadamu mimi ni muwahid, maadamu mimi sifanyi ushirikina, si lazima niswali. Maadamu mimi sifanyi ushirikina, maadamu mimi ni muwahid, basi naweza kufanya nayoyataka. Akikaa barazani, shetani humshawishi swali inapofika, amsomea na kumkumbusha, we ni muwahid, hakuna haja kwenda kuswali, maadamu wewe mtu wa tauhid, wewe ni mtu wa peponi. La, je, wajua ya kwamba watu wa tauhid wataingia motoni mwanzo baadhi yao kabla kuingia peponi, ili wasafishwe na madhambi walizozitenda? Na je, wewe waridhia ya kwamba uwe ni mtu wa tauhid ili hali huswali? Ayuha almu'minun, siku ya Kiyama ni siku nzito na mizani inatusubiri, na kila mmoja atakuwa ni mwenye kufanyiwa hisabu kwa maneno anayozungumza, kwa vitendo anazozifanya yeye mwenyewe kuweka juu ya mizani, na kwa rekodi malaika walizoziandika. Tuwe ni wenye kuwa na umakinifu na tusisahau ya kwamba mwenye kufaulu siku hiyo, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi binafsi wa thanna bi malaikatihi alqudus wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi as-Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأقاربنا ولأصحابنا ولجيراننا ولمن لهم حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. عباد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, kwa niaba ya Masjid Musa na maratibu wote, hatuna budi kurudisha shukurani kwa khatibu wetu wa leo, ndugu yetu, shekhe wetu Jamaluddin Osman. Sheikh Jamaluddin si mgeni hapa, bali Masjid Musa ni nyumbani, lakini ni muda sasa hatujakuwa naye, na hivi sasa yeye ni katika maimamu ama ni imamu wa Jamia Mosque Nairobi. Na Sheikh Jamaluddin tunampenda sana na yeye anatupenda, na jambo ambalo limezidisha mapenzi zaidi ni kwamba pale alipotupigia simu kwamba yuaja Mombasa na anahitaji kwamba kuonana na watu wa Masjid Musa kwa ajili ya khutba ya Juma kama hivi. Kwa hivyo ni jambo lenye kututia moyo, na sisi hatuna cha kumlipa isipokuwa ni kumwombea tu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie ufasaha wa ulimi ili azidi kuelimisha wengine. Vile vile katika masala ya mizani aliyozungumzia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwamba hutuba hii aliyotutolea leo hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo atazidisha mizani yake siku ya Kiyama. Na vile vile miguu yake alipotoka nyumbani mpaka amekuja hapa, japo miguu yake si kama ya Ibn Mas'ud mashallah, lakini vile vile Mwenyezi Mungu anapowekwa katika mizani basi iwe ni nzito na mwishowe amtie janna. Kwa hivyo tunamwambia shukran, Allah akujaze kila la kheri na uzidi kutukumbuka shekhe letu. Shukran wa jazakumullahu khair.